Nikiwa na imani na amani, nitagombea jimbo hili na nitakuwa mbunge wa hili jimbo. Nilisema juzi Nyamongo na leo nilipanga kusema kwenye mkutano mkuu huu. Watu wa Mwanza walitaka nigombee jimbo lao, watu wa Ukonga walitaka Monabantu Murababuli walitaka nigombee pale. Mimi nilikuwa diwani wa Tarime mjini, ningeweza kugombea Tarime mjini. Ukiangalia jiografia ya jimbo hili ni kubwa, lakini nyie ndio mlionisogeza mbele, ndio mlisababisha dunia ikaniona, na safari yetu itaendelea mbele. Itasema kubunge hapa.
Rasmi una wasiwasi na mimi? Ndio nimeshasema hivi kwenye mkutano mkuu, Mungu akituweka hai nitakuwa mgombea wa jimbo la Tarime Vijijini kama wanachama wenzangu wataniamini na kunipitisha kuwa mgombea. Na uchaguzi mzuri, unaona watu wetu wamekuja kwa wingi kutoka kata zote, na actually kwa mara ya kwanza tumefanyia uchaguzi makao makuu ya jimbo, ambapo sisi kama Chadema tuliamua kuleta makao makuu ya jimbo hapa Nyamwaga. Kwa watu wametoka all the way kutoka Susuni, wametoka Mwema, wamekuja Nyamwaga, na unaona ukumbi umejaa. Tuna watu zaidi ya 500 ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo wamekwenda kutuchagulia viongozi. Kwa hiyo mimi nataka kusema ni uchaguzi mzuri, na unaona zile purukushani zinazofanyika kwenye CCM, rushwa, watu kupigana, hakuna. Ni uchaguzi unaenda smooth, wagombea wetu wanaheshimiana, ni sera na hoja ndio zitapitisha watu pale kwenda kuwa viongozi. Na viongozi wanaoenda kuchaguliwa, mimi nawatakia kila laheri, na tuna uchaguzi mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi wa mwakani wa ubunge na madiwani na rais. Kwa kazi yao kubwa ni kwenda kupanga chama. Unapopewa leo majukumu ya kuwa mwenyekiti wa jimbo la Tarime Vijijini au katibu au nani, lazima ujue kwamba umebeba matumaini ya nchi. Hili ni jimbo ambalo nchi nzima ya Tanzania inalitegemea na inataka liwe chini ya Chadema ili wapate msemaji. Hili ni jimbo la kimageuzi. Hili ni jimbo ambalo tumeongoza halmashauri kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo viongozi wanaochukua hii nafasi, viongozi wetu wa jimbo wajue wanachukua nafasi ambao Watanzania wote nchi nzima wanaiangalia. Kwa hiyo sio kwamba wajiangalie wao tu, wawaangalie Watanzania matumaini walionayo kwetu Chadema na jimbo la Tarime Vijijini. Tumejiandaa. Unajua iko hivi, uchaguzi uliopita, actually uchafuzi wa mwaka 2019 ni uchafuzi uliofanyika kunyang'anya uchaguzi. Kwa hiyo sisi Tarime kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiongoza vijiji vingi, tumekuwa tukiongoza madiwani na tumekuwa tukiongoza mbunge. Kwa hiyo sisi sio wageni kwenye mapambano haya, na tunapokwenda kutafuta vijiji na vitongoji ni kwamba Watanzania wategemee kwamba tunakwenda kushinda, wala hakuna msalie mtume hapa. Tutashinda vijiji, tutashinda vitongoji vingi zaidi, na tutaongoza serikali nyingi za vijiji, kwa maana ya kwamba tutaenda kuhudumia wananchi. Na ni muhimu sana watu wakajua kwamba serikali za vijiji ndio serikali halisi zinazokaa na wananchi. Migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na serikali za vijiji. Wenye viti wa vijiji wa CCM, wenye viti wa vitongoji wa CCM wamekaa sasa ni kusakia watu mali zao. Sisi Chadema hatuna sera ya kuchangisha watu. Sisi sera yetu ni serikali ilete fedha, na ndio kazi ya serikali inayokusanya kodi ili zikatumike. Kwa hiyo sisi tunapiga marufuku michango, na tunapoenda kuchaguliwa wenye viti wetu wa vijiji, wenye viti wetu wa vitongoji, hatutaruhusu wafanye michango ya kunyang'anya wananchi mali zao, godoro, sijui viti na mbuzi kwenye vijiji na kuku. Sisi hiyo ni marufuku. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tupate hizi nafasi.